Magari au bidhaa nyingine wapi? Nje ya nchi. Hatujasema mafanikio yapo na mafanikio tunaweza tukayaona baadaye kutokana na maboresho yaliyofanyika bandari yetu ya Dar es Salaam tunaiona sasa hivi, na tumeona juhudi kubwa za serikali namna ilivyopanua bandari yetu na hasa eneo la magari. Nafikiri wote mashahidi, sio? Ile roro, roll on roll off yard, si ndio? Imepanuliwa vizuri kabisa. Kwa hiyo serikali imefanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba bandari yetu inabeba magari mengi inavyowezekana ili yaweze kusiwe na kisingizio cha kwamba hakuna nafasi, bandari imejaa na kadhalika. Na kwa ufanisi umeongezeka, maboresho yamefanyika bandarini, bidhaa kama hivyo nyingi tunaona, kwa sababu tunaendelea kukagua mara kwa mara na tunaamini tumelinda viwanda dhidi ya ushindani usio wa haki. Tuendelee. Lakini katika utekelezaji wa programu yoyote, maamuzi ya serikali hayakuja tu kutoka hewani. Naomba nieleweke. Wale wanaoshiriki mikutano ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli wanakumbuka vikao kadhaa wadau mbalimbali ambao ni Watanzania wamekuwa wanalalamikia mara kwa mara kwamba kwa nini hizi kaguzi zisifanyike hapa hapa nchini? Kule kuna usumbufu 1, 2, 3. Lakini pia zile pesa tunazolipa kule, kwa nini zikilipwa hapa si zitatuletea uchumi mzuri zaidi? Lakini pia tutajenga uwezo, lakini pia tutaongeza ajira. Hizi ni mambo ambayo pia Watanzania wenyewe wameyasema, mkiwemo ninyi. Kwa hiyo sio kwamba serikali imefanya tu maamuzi kutoka, wanacheka, haijafanya kutoka hewani, wakubwa, haijafanya. Maana mtakuwa mmekuja hapa mmejiandaa, mnadhani serikali imeamua. Na nyaraka tunazo, kumbukumbu, kwa sababu sisi hiyo mikutano ambayo nyinyi mnakaa, sisi baada ya mikutano kila taasisi inatumiwa eneo lake, kwamba wadau katika mkutano wa mheshimiwa labda waziri mkuu mahali fulani walisema hivi na hivi, tuambieni. Kwa hiyo sisi majibu tukawa tunawaambia kwa kweli tunaishauri serikali kama wadau wenyewe wanataka twende huko ni vizuri, tuna uwezo wa kujenga uwezo. Kwa hiyo serikali imefika mahali ikakubaliana pia na wadau kwamba ni muda mwafaka TBS ijenge uwezo ili kazi hizi zifanyike hapa hapa nchini. Kwa hiyo tunakubaliana kabisa, yani kama shirika tunakubaliana kabisa na hoja pia za wadau kwamba unalipa dola 150 alafu asilimia 30 ya dola 150 ndio unapata kama mgao, si ndio? Lakini ukipiga hesabu vizuri unakuja kukuta kwamba hata huo uwekezaji wa hizo mashini za ukaguzi sio issue. Sio issue. Baada ya muda fulani ukipiga hesabu vizuri zinarudi tu, alafu unaanza kula nini? Faida. Ni ukweli, yani ni ukweli. Na sisi TBS hilo tunalijua na tunakubaliana kabisa na wadau, na ndio maana serikali pia imekubali. Kwa hiyo kumekuwa na hayo, kulikuwa na hayo malalamiko na kadhalika. Kwa hiyo kuna ufanisi na usumbufu kwenye utaratibu wa kukagua, gharama zile zinazosemekana, mawakala kutokuwa na ofisi sehemu zote zinafahamika. Kwa wakati mwingine kwa bidhaa nyingine inaonekana kama kuna issues kama vile bidhaa kwa mfano za wajasiriamali wa Kariakoo. Tunapozungumzia bidhaa, mimi hapa nazungumzia changamoto kwa ujumla, lakini mada yangu ni magari. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna changamoto ambazo pia serikali imezisikiliza, kwa hiyo ikafanya pia maamuzi yake ili kuelekea kule ambako tunadhani kwa sasa ni mwafaka zaidi. Next. Haya mengine nimeyataja: fedha kuwepo nje nyingi, upotevu wa ajira, nchi kushindwa kujenga, ambazo zitakuja zile nyingine ambazo zitasimikwa za kudumu. Kwa hiyo tutaanza hivyo na kwa hiyo maandalizi yote ya msingi yameshafanyika. Tunachoendelea nacho sasa hivi ni zile kazi za kiujenzi ujenzi, civil works, electrical installation na kadhalika na kadhalika. Sasa utaratibu utakuwaje? Mwanzoni wakati tunaanza kujadili na wenzetu wa bandari waliingia wasiwasi kwamba sasa mkubwa, ina maana mtakuwa yani inaposhusha meli ndio mnakagua. Maana walidhani kwamba zile mashine tunaweza tukaweke, unapotoa kwenye meli lazima ikaguliwe ndio iende.
Sio hivyo, sio hivyo. Gari zitashushwa kwa utaratibu uliopo, zitashushwa kwa utaratibu uliopo. Meli, huu utaratibu wa TBS hautaingiliana kabisa na process za ushushaji wa magari kutoka kwenye meli. Maana yake ni kwamba meli wao watashusha magari kwa utaratibu uliopo na magari yatapelekwa sehemu ya inayohusika ndani ya yadi iliyopangwa, sehemu husika ya parking ndani ya yadi iliyopangwa, yatawekwa pale. Sasa sisi tunakuja kukagua lini? Kuna mambo mawili. Maana mwanzoni ilionekana kama vile magari yakishashushwa kunakuwa na pressure kubwa kweli kweli, yani magari yanatoka kwa wingi, kwa hiyo TBS program ni ngumu. Sasa wiki hii nilitaka kujiridhisha hilo. Nilipopata taarifa kwamba meli inashusha magari, nilikwenda. Magari yote yakawa yameshushwa yakawekwa kwenye parking vizuri kabisa, yakakaa. Kesho yake nikaenda nikayakuta. Kesho kutwa yake nikaenda nikayakuta. Mpaka juzi nimeyakuta. Tukawa na kikao cha committee ya wanaita Port Improvement Committee Ijumaa, ilikuwa Ijumaa kama sio Alhamisi. Magari yale yalikuwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi hatutaingilia utaratibu wa meli, kwa sababu meli tunajua ukichelewesha mzigo ni hasara pia kwa nchi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hivyo. Kwa magari yatashushwa kwa utaratibu wa kawaida, yatakwenda kupaki sehemu inayohusika. Sasa tulisema kama kweli kuna pressure mara tu baada ya kushusha magari yanatoka, basi tukasema kwamba basi sisi tutakuwa yanapita kwenye vifaa vyetu vya ukaguzi baada ya kuwa yamemaliza taratibu nyingine zote za kiforodha, kwamba sasa yanatakiwa kutoka. Kwa hiyo yanapita kwenye vifaa vya ukaguzi, kwa sababu ukaguzi wa TBS hautaliweka gari bandarini. Limefaulu halikufaulu, halitabaki bandarini. Lile lilofaulu litapewa cheti, litaendelea na taratibu zingine za kisheria. Lile ambalo halikufaulu litatoka kwa masharti, kama ambavyo tunatoa mizigo mingine kwa masharti, si ndio? Mnajua conditional release. Kwa kunakuwa na conditional release ya gari kwamba nenda kalitengeneze, halafu kalipime UDA, hapo ndio unaweza ukapewa cheti na kuendelea na taratibu zingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna gari litakalobaki bandarini, limefaulu au halikufaulu. Narudia pale pale, ili tuweze kufanikiwa hapo, waagizaji wa magari wawe makini, wasiwaletee Watanzania magari mabovu, yatatuletea shida. Lakini serikali bado inaweza kuchukua hatua za kisheria, utafutiwa hata hicho huo usajili wako, kwa sababu umetutia hasara kama nchi, lakini pia unakwamisha program. Tuleteni magari ambao tuna uhakika nayo. Sasa kwa kuwa tumeona pia kumbe sio kweli kwamba magari mara baada ya kushushwa kwenye meli kuna pressure kubwa ya kutoka, hatujaiona. Maana yake ni kwamba mawakala wa forodha hapa mnisikie vizuri. Maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kuendelea kukagua hayo magari akiwa bado yako yadi, si ndio wakubwa? Ndio. Wakati tunaendelea, yani yameshashushwa, yamewekwa kwenye sehemu husika, tunapoendelea na zile taratibu nyingine, badala ya kusubiri wakati wa kutoka ndio likaguliwe liende, una uwezo wa kuja tukaanza kukagua wakati bado unaendelea pia na taratibu nyingine, likarudi sehemu inayotakiwa kufanya nini? Kupaki. Na huu utaratibu ulikuwepo tu hata wakati tunakagua hii mizigo mingine zamani. Ulikuwa unahamisha container, unalileta, linakaguliwa, linarudi hadi, si ndio? Lakini sasa hatusemi kwamba lazima ikaguliwe wakati huo. Mimi nasema tu kwamba sisi msisitizo wetu ni wakati gari inafanya nini? Inatoka. Huo ndio msisitizo. Ila ukiweza kufanya hizo taratibu ili tuepushie pressure nyingine baadaye, basi unaweza ukaamua ukafanya hizo taratibu na gari ikarudi kwenye yadi, ukaendelea kukamilisha taratibu. Kwa hiyo hayo yote mawili yanaweza kufanya nini? Kufanyika. Na mawakala, naomba niseme kitu kingine. Ninawaomba sana tutakapoanza hili zoezi, taarifa tulizonazo ni kwamba kwa sababu ya usafirishaji, wakati mwingine mnasubiri muda fulani mchana ndo naanza kutoa magari kwa pressure kubwa. Yaani sasa kwa sababu magari yatakuwa yasafiri sijui ni usiku au sijui namna gani. Mtanisahisha baadaye, lakini kwenye majadiliano, lakini najaribu kuongelea na mambo mengine ambayo labda yamesemwa Ili hapa tunaweza tukayaweka vizuri. Kwa hiyo badala ya kusubiri tutoe magari kwa pressure, magari yawe cleared na kutolewa bandarini kwa wakati bila kusubiriana kwamba sasa ikifika saa 8 ndio wote tujae bandarini. Hiyo itakuwa ni kukwamisha shughuli za bandari kwa makusudi.
Nimechukua mic yenu.